Mithali alivyokuwa mtumwa wako Yunusi kwenye tumbo la samaki, ndivyo nami nimekuwa ya Ilahi ya Kudusi munamo shimo la dhiki. Nami pia sina kuwa wala njia na jinsi ila wewe mmiliki, ndiye utayeamua muda, saa na kiasi cha humumie kubaki. Ila nakiri ya kuwa mejidhulumu nafusi, nimevunja yako haki. Lakini mawingu yalemewapo uzito ya ketani, ndipo ajiachiapo maji yakamwagika chini, vikatota vilivyopo vitu vyote ardhini. Moyo nao ushindwapo kuzihimili huzuni, ndipo yaunguzapo macho kwa wingi wa kani, nayo ndipo yamwagapo machozi tani kwa tani. Bali Ilahi silalamiki, si kwa haya si kwa hayo, na wala siishitaki mitihani nilonayo, kwa kujua hata dhiki nayo pia hidayayo, unipapo si kwa chuki, bali ni kwa mapenzio. Sasa naomba na moyo upe nao taufiki, ili nipitiapo mapito na nyakati zenye giza, nikapatwa na mapato magumu ya kuumiza, mambo makubwa mazito kwangu yakafululiza, yakinijia majuto kutwa nikawa nawaza, nitambue kwamba upo Ilahi Mola muweza. Na hata kama nayataka mambo mashazi mashazi, mengine yalofichika, mengine yaliyo wazi, kwayo nikahangaika nikakosa usingizi, niwe naweza kumbuka kwamba yote ni ya Mwenyezi. Ikiwa ni kuyapata, kuna njia ya kupita nyofu isoutata, siratul mustaqima.